Kwa siku ya leo kwanza mimi nawapongeza sana vijana ambao wamehitimu mafunzo. Tulianza na vijana takriban 122, tumemaliza na 100, na kwa hiyo kama asilimia 90 wamemaliza. Mafunzo mengi ambayo wameyapata hapa ni yana manufaa kwenye maisha yao ya kila siku. Wamejifunza ukakamavu, uvumilivu, kwenda na muda, kuwa na timetable, kuface changamoto, kuwa na ujasiri, kuwa na ujaribu. Hivyo hizo zote ni zana ambazo tunatumia kwenye maisha ya kila siku. Lakini kwa upande wa wilaya tumeongeza akiba ya jeshi la akiba, tumeongeza watu ambao wanakuwa jicho letu kwenye masuala ya ulinzi na usalama, uzalendo, usimamizi wa rasilimali katika level ya wilaya. Lakini pia katika level ya wilaya huwa tuna shughuli nyingi ambazo tunahitaji vijana kama hao kutoka tunawatumia. Lakini wameongeza CV na wametengeneza ngazi inawasaidia kwenda ngazi nyingine. Ukipita jeshi la akiba unajiweka katika nafasi nzuri ya kwenda jeshi la polisi, kwenda jeshi la zimamoto, kwenda jeshi la kujenga nchi, kwenda vikosi vya ulinzi wa misitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwao kwa vijana. Lakini nipongeze sana mshauri wa jeshi la akiba wa Kisarawe, Kibaha, serikali ya kata ya Kiluvya, watendaji, afisa tarafa wamefanya kazi kama timu na tumefanikisha. Lakini wapongeze pia wananchi wengi ambao wamejitokeza. Sikutazamia kuwa na wananchi wengi, niwapongeze na niwashukuru sana. Cha mwisho nisema tu kama kazi iendelee, tuendelee kukutana kwenye majukumu.
Mafunzo haya yalianza miezi 4 iliyopita na kumalizika leo. Tumeanza na vijana 122 na wamemaliza vijana 101. Idadi hiyo iliyopungua ni kwa sababu mbalimbali ikiwepo mafunzo kuwa magumu kidogo na vile vile utoro. Mimi nawasa kwanza labda nipende kutoa shukrani tu kwa mkuu wa wilaya na wadau wote waliosaidia kufanikisha shughuli kufikia mwisho leo. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge Selemani Jafo ambaye kwa kiasi kikubwa amefanikisha mazoezi ya mwisho ya porini. Kwa hiyo niseme kwamba vijana wameiva, wamemaliza na wako tayari kutumikia wilaya na taifa kwa ujumla. Nawashukuru sana wananchi wamehudhuria kwa kweli kwa wingi, wamefurahi na wameona vijana wao walivyohitimu mafunzo haya wakiwa na bashasha na hali na morali ya kufanya kazi kwa ngazi ya wilaya.
Kuna changamoto nyingi ambazo tumepitia na kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza. Tumejifunza ukakamavu. Kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tuvijui, ushirikiano, ujasiri.
Jeshi la akiba ni jeshi ambalo lina mafunzo mengi hasa ya kujilinda wewe mwenyewe. Cha kwanza, cha pili ni kukufanya kuwa na confidence sehemu yoyote mahali popote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.